Tushikamane vyema kwa ajili hiyo, mtafaruku bainana huleta kilio. Tuache mambo ya dhana na maazimio, baraka zitajazana kwa kila uchao. Zanzibar nchi njema na tubaki nayo, umoja umoja umma ndiyo yetu ngao.
Mradi kuwe na ushindani wa kimaendeleo, na huu ndo aliotutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika mambo ya kheri hebu washindane washindanao, ndo katika haya. Ama mwingine akabaki na dukuduku yake akawa hana muda we wa kujishughulisha na masuala ya kijamii, huyo tunamuacha kwa sababu mbali ya kwamba hana muda wa kushiriki katika masuala ya maendeleo ya jamii, maana yake anajipunguzia yeye mwenyewe zile njia za kiuchumi za kumuongezea chochote ndani ya akiba yake ambayo itakwenda kumfaa kesho mbele ya Allah. Ukisema mimi siwezi kutoa muda wangu, unakosa, kwa sababu huu muda wote huo tunaoishi ndio muda huu huu tunaishi katika maisha ya dunia, lakini ndio muda huu wa kujitengenezea maisha bora ya kesho akhera. Usifikiria kwamba wacha nitumie muda wangu huu kwa maslahi ya kidunia tu, baadaye nitakuja kupata muda mwingine, sasa hivi nitafute akhera. Hakuna muda huu, muda ndo huu huu. Unapopanga na wezio jambo la kimaendeleo, la maendeleo ya jamii, maana yake wewe ukiyatekeleza hapo umetekeleza wajibu wako, na wewe sio tu faida yake ni kwamba litafanikiwa lile jambo lionekane, sio tu ile, bali mbali ya kuonekana lile jambo, na wewe tayari umejitengeneza akiba nzuri kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itafika siku utakuja kuona wewe ulipotoa mawazo yako, ulipotoa mchango wako juu ya kusaidia maendeleo ya jamii yako, jambo hilo lina thamani kubwa zaidi kuliko hata aliyetoa mamilioni akesha asijali na asithamini mwendelezo wa haya mambo. Mada zimekuja hapa kutaka tupunguze, kama kuondoa kabisa ngumu, angalau tupunguze mizozano, lakini ilivyo hasa tuondoe kabisa, tukiamini kwamba kuzozana kwetu ndiyo sababu halisi kabisa inayotupelekea sisi kufeli. Hayo si maneno yangu, si maneno ya mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal aya ambazo zimeshasomwa hapa alisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah anasema hivyo, mtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtiini mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kufanya utiifu kwa wawili, Allah na mtume wake, wala tanaza'u, msizozane, msizozane. Hili ni katazo kwa Allah. Kwa hiyo wewe ukiwa unazoza juu ya suala la kijamii, wewe Allah ndo anayekwambia, wala usifikiria kwamba wanaozozana ni Marekani na Irani tu huko. Hapana, hata mtazari kwa mtazari, kama hamuelewani mkafanya mambo ya maendeleo ya jamii yenu ya Tazari, nanyi mnazozana, nanyi mmekatazwa kupitia hiyo aya. Na Allah akasema matokeo yake hapo hapo, akataja fau, wanajua watu wa lugha, fau ile pale wanasema ni fau sababia, fatafshalu, mtafeli. Ndio ukaikuta tafshalu imekuwa ni fi'lu mudhari ambayo imekuwa ni majuzumu bi. Nadhani wanafahamu watu wa lugha na wapo hapa, sawa eh? Kwa hiyo sababu ya kufeli ni kule kuzozana, tunafahamiana eh? Ili tusifeli, sie ni hivyo hivyo na wengine ni hivyo hivyo, na hiyo itabaki mpaka kiyama kitakaposimama. Wewe kuweka mzozo kwa masuala ya kimaendeleo, wewe unapelekea wewe kufeli na wengine watakaofuata mzozo huo na wao watafeli, maana jamii itakwenda kufeli. Mtafeli, fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itaondoka, mtakuwa hamna nguvu. Yale mambo ambayo mlikuwa mkiitana kwa pamoja mnaweza kuyafanya tena pengine kwa siku moja tu, mtakuwa hamuyawezi. Sababu huko ya gani? Ni kuzozana. Kwa hiyo tayari fashlun imeshatokea, kufeli kumetokea. Allah akatufundisha wasbiru, wasbiru, fanyeni subira, Wasbiru, stahamilianeni, wasbiru, vumilianeni. Mkifanya hivyo, inna Allaha masabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Namalizia maudhui yangu ya leo kwa kuisoma aya nambari 10, aya nambari 10 ya Suratul Ankabut. Hii aya pia inaitaja jamii yetu kwa namna moja au nyingine. Tusipoyasema haya, maana yake tutakuwa tumefanya khiana, tumefanyia khiana hii jamii. Allah katika aya hiyo anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa minan nasi man yaqulu amanna billah, wapo miongoni mwa watu husema tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyosema sie ndio sote tumemwamini Allah. Lakini tatizo la watu hawa, fa idha udhiya fillahi, wanapopata makero, wanapokerwa, wakakereka katika jambo la Allah, basi jala fitnatan nasi kaadhabillah, huzifanya zile fitna za maneno ya watu, yule kasema na yule kasema, zile fitna za watu huzifanya jambo kubwa, ni kama adhabu ya Allah, kwamba haliwezi kuepukika. Basi yule anasema hivi, yule anasema maneno ya watu huyakubwisha, yakawa jambo kubwa, hawezi kustahamili. Hawa ndo hawezi kufanya ule ustahamilivu. Sasa Allah anatufahamisha watu hawa walivyo. Wala injaa nasrun min rabbika, pindi wale waliostahamili wakaendeleza ule mchakato, Allah anaweza akaileta nusra. Na kwa nini asilete na watu wapo madhubuti? Wala injaa nasrun min rabbika, itakapokuja nusra itokayo kwa Mola wako, itakuja tu siku moja, tuzoze tusizoze, nusra itakuja. Ikija sasa, qalu, huja wakasema wale wale, inna kuna maakum, sasa bwana tuko pamoja, mpo pamoja nasi wakati mmetuacha mkono katika kipindi kigumu. Haya ndio anaotuambia Allah, anasema awalaisa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Allah anawauliza wao na anatuuliza nasi, hivi Allah basi ndo hajui yaliyomo ndani ya mioyo ya watu mpaka uje udanganyi kwamba uko pamoja nasi? Na tuliona wakati mgumu ulituacha mkono, tusiachane mkono, lengo tuwe ni nadhani haya sina lugha nyingine ya kuweza kuatilia mkazo. Turudieni pamoja katika mambo yetu, jamii inatuhitaji na huu ndo wakati wetu. Walikuwepo waliokuwepo, wameyafanya walioyafanya makubwa na mazuri, si tukarithi tunajivunia leo. Leo hawapo, tupo sie na sie. Baada ya muda si mkubwa zitakuja kusoma historia zetu, tumefanya nini? Tumewaunganisha watu au tumewafarakanisha watu? Kama tumewaunganisha tutalipwa, tutalipwa kwa sababu tumefanya jambo la kheri. Kama tumewafarakanisha, acha kuwafarakanisha watu, pengine sisi wenyewe ndio tumefarakana na watu, hili hawezi Allah akalikubalia. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, mimi nilisema niyaseme haya machache, hata kama yananitoka kwa jazba, lakini na kwa uzito wa hili neno lisipotoka kwa jazba inakuwa ngumu. Huo ndio ukweli, na ikionekana tafsiri au aya hiyo haipo, kama tafsiri hiyo si sahihi, basi mimi nipo, si shekhe mie, lakini nalifahamu hivyo ndivyo ilivyo. Akaona mtu aya kaisoma vizuri lakini hakuitafsiri vizuri, basi twende kwa wanachuoni, wakitupa tafsiri nyingine, wallahu aalam, tutachukua hiyo. Lakini ninachoamini mie kwamba watu hao wapo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu. Jamani turudini, jamani turudini, jamani turudini. Hakuna haja ya kuchukua udhu tukenda tukaswali tukamsujudia mtu, hatuendi. Kwani tukamsujudie mtu? Tutaambizana kwa maneno mepesi kama haya tunazungumza, turudini tu. Kwani wakati ule tulikuwa na malengo gani? Je, tushavuka katika yale malengo? Tumeshafanikiwa? Bado hatujafanikiwa. Je, sasa hivi kwa nini yale malengo yetu yangaliko? Kwa nini tujitoe? Tukijitoa tusipojitoa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mipango yake atakwenda kuikamilisha. Lakini tunataka hii mipango yende nasi tuwe sote pamoja, si kwamba yende wengine tuache wakati tumeanza nao. Nadhani ndugu zangu watukufu wa Islam nafahamika. Baada ya hayo nikariri shukurani zangu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, niwashukuru nyote wajumbe ambao mmekuja. Niseme tu kwa kumalizia kwamba Kamati zote ambazo leo tumezialika na kwa bahati nzuri zimefika, ukitoa kamati ya maendeleo ambayo haipo, na bahati nzuri kamati ya maendeleo ipo chini ya ofisi ya sheha, taarifa itafika tu kwa kamati ya maendeleo, tutakwenda kuwasema vizuri tu. Lakini kamati zilizofika zote, nadhani hii ndio dira yetu kwa sasa hivi. Hii ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu kwamba tutakuwa kila baadhi ya muda, kila baada ya muda tutakutana tuulizane hivi. Lakini sio kwamba tumekutana mwezi 11 mfungo 3 wa leo kwamba hatutakutana tena mpaka mfungo. Hapana, kutakuwa na lazima kuwe na vikao vya kota kila mwaka angalau mara tatu kama sio mara nne. Lazima kamati zikutane. Katika ripoti zitakazokuja kusomwa na kamati hizi mwaka wowote tutakapokaa au mwakani tutakapokuja kwake tukifika na roho moja, ni taarifa ya vikao vilivyokaliwa na hizo kamati zenyewe kwa zenyewe, na mlango upo wazi. Kamati yoyote ile imepanga kikao chake kikubwa cha robo mwaka, cha nusu mwaka, basi sisi tupo ofisi ya sheha, muialike tu, kama ambavyo ofisi ya sheha inaandaa mikutano yake na tunakuiteni. Bahati nzuri ofisi ya sheha haimbagui mtu. Kama utazingatia hata mihadhara tunayoiandaa sisi, hatumbagui mtu kwa msimamo wake, kwamba tunamhitaji mtu aje azungumze na wananchi wetu kwa itikadi yake fulani. Sisi tunaweza kuwa na muhadhara wetu na tukamchukua mtu kidhahiri anaonekana msimamo wake kama uko tofauti nasi, lakini tunaona kwa pale ndo anayefaa, tunampeleka huyo, hatuweki nani zetu. Na mkilitizama ndio mtaliona lilivyo. Tunawaalika watu wa mitazamo yote kisiasa, mitazamo yote kiikhtilafu madhahibu, wote sisi tunawaalika. Tunajua lengo letu ni moja tu. Kwa hiyo wewe unapotuhesabu kwamba wasingemwita yule isipokuwa atakuja kuwa, sisi tuna uwezo wa kwenda pale ofisi ya mufti tukamchukua yoyote, naibu mufti, hata mufti mwenyewe, katibu, tuna uwezo. Mbona hatufanyi hivyo kila muhadhara wetu? Tunachukua watu kutoka jumuiya tofauti tofauti wenye mitazamo. Nadhani hii inatosha kutoa ufafanuzi kwamba jamani, nia yetu sisi ni safi. Inapotokezea sheha kama sheha kaparaza, sheha ni binadamu, sheha ni binadamu. Hebu fanyeni maarifa, mkusanyeni, mzungumzani naye. Lakini mnapofika kuja kususia shughuli za jamii kwa kosa la sheha, hapo hamjafanya haki. Sio hamjafanyia haki sheha, hamjaifanyia haki jamii ambayo jamii ndio iliyokuwekeni mbele msimamie mambo yao. Unajitenga kwa sababu sheha kafanya utumbo huu. Kosa la sheha mwachie sheha. Kama anahitaji kuadhibiwa muadhibu sheha, usiadhibu jamii kwa kosa la sheha, kwa kosa la kamati wa sheha na kadhalika na kadhalika. Ukifanya hivyo utakuwa hujafanya haki. Baada ya hayo, naomba nikomee hapo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mazuri yenye kheri kwetu na kwa jamii yetu, atuwezeshe kuyafuata, na mabaya yenye shari kwetu na kwa jamii yetu atuwezeshe kuepuka, birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.